Umetuonyesha kwa maandiko inatuelekeza pale pazuri.
Naam, inshallah.
So
Na tunaomba Mungu awaelekeze hapo pazuri.
waja Mungu ajue kesho
Naam.
we change to change mind.
Naam.
Tumeona tutakuja msikiti.
Mungu akubariki.
Asanti. Kwa hivyo Biblia mwandishi ni Mungu mwenyewe. Mungu ni yeye aliandika na mkono wake, na Mungu akaona ni vizuri atupee ili iwe mwongozo na iwe uhai katika mambo yote. Kwa hivyo Biblia ni kitabu takatifu na watu wote wanastahili kufuata Biblia. Wawe ni Waislamu tunawakaribisha kwa Biblia. Wawe ni Wakristo kwa Biblia. Wawe ni Wayahudi kwa Biblia. Wawe ni Waafrika kwa Biblia. Kwa sababu Biblia ndio imebeba uhai na imeandikwa na mkono wa Mungu.
Yesu ni aragia Gikuyu. Yesu hakuwa Mkikuyu. Iko wapi lugha ya Yesu? Lugha ya Muhammad tunaiona. So utueleze original scripture ya Yesu iko wapi? Original scripture ya Musa. Hatukatai zimekusanywa, lakini kuna ile original yake, lugha yake iko wapi?
Mnaenda msikitini na raida hata Islam nina ruka fence no kangalingi. Wene kulia kule kango kulia.
Sawa.
We sawa. Wacha wenda kanisa iba.
Dim.
Redeemed. Aha. Tio dhuku ni sawa. Lakini swali ambaye najiuliza, ambaye nimeuliza saa hii kwa lugha ya Kikamba, Ngai nimeana?
Omwe.
Ngai numwe. Najua sisi na Wamasai natumia lugha moja ya Ngai. Wamasai nasema Ngai, Wakamba nasema Ngai, maana yake ni Mungu. Kama Mungu ni mmoja, ametumba sisi wote, na ni kweli Waislamu na Wakristo ni mandugu kutoka kwa Adam na Hawa, hapo hatuwezi kukataa. Lakini vipi leo kuna Mkristo na kuna Muislamu na Mungu wenu ni mmoja? Niki umunthi ve na Mkristo na ve na Muislamu na Ngai ni umwe? Niki andu onthe matai kanisani kana andu onthe mathi musikitini? Niki kwina ndini ile na Ngai ni umwe na nzia ya uthi kwa Ngai ni imwe ti ile? Wĩw'a nzia ni ile ya uthi mwakini na ya uthi katika utheu wa tene kana kwa Ngai. Etha nzia ni ile, imwe ni uthi kwa Ngai, ingi ni uthi kwa Satani. Ikulu twikulia ni undu wa cheo. Kwina Mkristo na kwina Muislamu. Ula wisile nzia ya kwa Ngai ni Muislamu kae Mkristo.